Kuandaa chakula changu nimeweka wanga kidogo sana, nadhani wote mnaweza mkaona. Ni kiwango kidogo tu cha viazi huko chini, lakini parachichi ya kutosha, health fat essential na mayai 6. Na huo utakuwa chakula changu cha leo. Kufanya diet sio jambo gumu na sio jambo jepesi, mpaka unahitaji maamuzi, unahitaji mtu kuamua. Sawa, nje ukila chakula cha nje utaishia kula chakula vyenye GMO, utaishia kula vyakula vilivyopikiwa mafuta ya mbegu, utaishia kula vyakula sio vizuri kwa afya yako, kwa sababu havina usafi na wameangalia kutafuta profit na sio kwa faida yako wewe. Kwa hiyo mafuta ya mbegu is very cheap kuliko samli, labda mafuta ya wanyama ni complicated. Wengine wanakuambia mafuta ya wanyama yananuka, ni vitu kama hivyo, ndio changamoto zenyewe. Yale mafuta ya mbegu nayo yananuka kabisa, oil diesel, lakini kwa sababu ile process yake ya hydrogenation ambayo wanakuwa wanaifanyia ndio inaondoa ile harufu. Lakini unahisi uko safe but you are not safe, usile mafuta. Sawa. Kuna vitu vingi sana vyakula vya nje wengi wanapikia kwenye masufuria ya aluminium. Aluminium ni heavy metal. Sio nzuri. Okay? Same sasa matumizi ya plastiki, yani unasema pambana yani. Pambana kisha hivi vitu unavipata kwenye keni labda, hizi nani za plastiki nazo kipengele sana. So kama nilivyosema, jitahidi kujaribu, yani usifanye 100%. Na ukipata taarifa, ukipata maarifa mapya usichanganyikiwe. Just tulia, think and adjust. Anza kudigest taratibu, yachanganue taratibu taratibu, okay? Unafanya kitu ambacho unakiweza, kwa sababu at the end of the day, mwisho wa siku afya yako ni jukumu lako. Anza kufanya kitu ambacho unakiweza, usichanganyikiwe.